Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabii sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin. Amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia. Inshallah tutasoma Aqidatul Awam ambayo kwamba ni mashairi katika elimu ya aqida ama elimu ya tauhid. Elimu kama hii ina majina kadha wa kadha. Waweza kusema ilmu al-aqida, waweza kuita at-tauhid, waweza kuita usuluddin, waweza kuita ilmu al-kalam. Na ni katika msingi wa Uislamu mtu kuwa na itikadi ambayo kwamba ni sahihi, ndio msingi wa kila jambo. Mtu akifanya ibada na ikawa itikadi yake si sahihi, ibada yake itakuwa na matatizo, kwa sababu mwanzo msingi ni huu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'an, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ni lazima, ni amri hii imekuja fa'lam ya wajib. Ni wajib kwa kila Muislamu ajue hii la ilaha illa Allah na kila inayofungamana na la ilaha illa Allah katika itikadi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipojiwa na Jibril katika hadithi maarufu inayoitwa hadithu Ummi Sunna, hadithi inayoitwa mama wa sunna zote, kwa sababu ndio imebeba faida zote za dini. Mtume alipoulizwa Uislamu ni nini, akaeleza zile nguzo tano. Alipoulizwa imani ni nini, akaeleza zile nguzo sita. Na alipoulizwa ihsan ni nini, akaeleza kwamba ni kumwabudu Mungu kama umuona na kama humuoni yeye wakuona, na akaulizwa alama za kiyama. Kisha mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu aliyekuja alikuwa ni Jibril, amekuja kuwafundisha dini yenu. Tukafahamu kwamba dini ni haya mambo manne yote. Uislamu ambao kwamba hizi nguzo za Kiislamu zimeshughulikiwa na wanazuoni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla ya wanazuoni maswahaba, kisha paka baadaye ikaja ikawa ni ilmu yaitwa elimu ya fiqh. Nguzo ya imani ikashughulikiwa, maswahaba akawafundisha waliofundisha, mpaka ikaja ikawa ni elimu inayoitwa elimu ya tauhid. Na nguzo ya ihsani ikashughulikiwa mpaka ikawa ni elimu yaitwa elimu ya tasawuf ama akhlaq. Na nguzo ya nne ya alama za kiyama ikaja ikashughulikiwa mpaka ikawa ni elimu inayoitwa fiqh tahawulat ama ilmu mutaghayyirat. Sisi tuko katika nguzo za iman, itikadi, ambao kwamba ndio hii tuliosema, ima ni usuluddin ama at-tauhid ama al-aqida, na yote imeshughulikiwa kwa upana sana baina wanazuoni na kumetungwa vitabu vingi. Lakini tutashika hii manzuma ama mashairi yanayoitwa Aqidatul Awam, ambao kwamba kwa ufupi wake na udogo wake yamekusanya kila misingi ambayo ni muhimu zaidi kuhifadhika. Ndio hata wanazuoni wakasema hadhihi almanzuma qad hawat khulasata aqidati ahli sunna wal jamaa. Hii manzuma imekusanya ufupi na kila yanayohitajika katika aqida na itikadi ya ahli sunna wal jamaa, yani Waislamu wote ni lazima wajue, ndio hata ikaitwa Aqidatul Awam, itikadi ya kila Muislamu. Tutaangalia misingi ya itikadi kulingana na manzuma kama hii, na aliitunga manzuma hii anaitwa Ahmad al-Marzuqi. Huko mbele tutakuja kumweleza ni nani, na imeshereheshwa na wanazuoni wengi kwa sauti, kwa vitabu zaidi. Inshallah tutategemea Jalaul Afham na Nuru Dhalam. Ameanza mshairi akisema abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Ameanza kwa kusema naanza tungo hii kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Allah Arrahmani, na jina la Mwenyezi Mungu Arrahim ambaye kwamba ni daimil ihsan. Abda'u bismillahi warrahmani ni kufungua kila kitu kwa bismillahi rrahmani rrahim, kwa sababu amesema abda'u bismillahi warrahmani, kisha wabirrahim, yani bismillahi rrahmani rrahim. Ameanza kwa jina la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba ni Allah. Allah ndio jina la Mwenyezi Mungu kubwa zaidi. Wenyewe wanasema ni alamun ala dhati alwajib alwujud alma'bud bihaqqi, ndio jina la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba la mwenye kupatikana ambaye ni wajib kupatikana kwake na mwenye kuabudiwa kwa haki, ndio maana ya Allah. Ndio wanaita al-ismul jami', jina lenye kukusanya maana za majina yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah. Ar-Rahman ni al-mun'im bi jalaili ni'am, mwenye kuneemesha kwa neema kubwa. Ar-Rahim, Almun'im bidaqaiqiha, mwenye kuneemesha neema ndogo, kwa tafsiri hiyo. Unaweza pia ukatafsiri Ar-Rahman, mwenye kuneemesha wema na waovu hapa duniani. Ar-Rahim, mwenye kuneemesha wema peke yake kesho akhera. Na zote ni tafsiri ziko za Ar-Rahman na Ar-Rahim. Ar-Rahman ni kundufu zaidi, kwa sababu wanasema aziyadatu fil mabna ziyadatun fil maana, kila ikizidi jengo yani la kiharufu katika neno na huzidi maana ya ile nini. Ndo Ar-Rahman ni kubwa zaidi kuliko Ar-Rahim ni kundufu zaidi. Ameanza na Bismillahir Rahmanir Rahim kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, ili kufuata Qur'ani tukufu, kwa sababu Qur'ani imeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim katika Suratul Fatiha, na Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Suratul Fatiha kwa kauli ya Alimamu Shafi'i, na wengine wamesema si aya katika Fatiha, bali wengine kina Abdullah bin Mubarak wamesema ni aya katika sura zote. Qur'ani imeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa nini ameanza na bismillah? Pili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila jambo lenye umuhimu, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta, katika riwaya fahuwa ajdham, na katika riwaya fahuwa abtar. Kila jambo ambalo kwamba lenye umuhimu lisipoanzwa na bismillahir rahmanir rahim, basi ni kama mtu alioshikwa na maradhi ya mbala, ya kukatika viungo, ama mtu ambaye kwamba hana viungo vya mguu, ama ni kama kitu ambacho kwamba hakina mkia. Kwa ufupi, maana hizi zote aqta na abtar na ajdam ni kitu hakina baraka. Kitu kisipoanzwa na bismillahir rahmanir rahim hukosa baraka, ndipo akaanza na bismillah. Na sababu ya tatu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika barua zake zote 14 alizowapelekea wafalme alianza na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo kumfuata Mtume na yeye ameanza na bismillahir rahmanir rahim. Na bismillahir rahmanir rahim ina faida nyingi sana, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza katika mambo yetu yote sisi tuanze na bismillahir rahmanir rahim, akisema yule ambaye kwamba ataingia nyumbani kwake akasema bismillahir rahmanir rahim, ama bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, huyu shetani haingii na yeye. Watawaambia mashetani wenzake mumekosa malazi. Lakini asipopiga bismillah atawaambia mashetani wenzake tumepata malazi, adraktumul mabit, mumepata mahali pa kulala. Akienda kila asipopiga bismillahir rahmanir rahim atawaambia wenzake adraktumul mabita wal asha, kama hakupiga bismillah kuingia nyumbani na kupiga bismillah wakati wa kula, huwaambia wenzake hapa tumepata malazi na tumepata chakula. Lakini akipiga awaambia mumekosa malazi na mmekosa chakula. Mtume amehimiza tupige bismillah katika kuanza hata mume na mke kufanya tendo la ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu yoyote ambaye kwamba atasema bismillahir rahmanir rahim Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, mtu ambaye ataanza na bismillah kabla kufanya lile tendo, lau ataruzukiwa mtoto, Mwenyezi Mungu atamhifadhi kutokamana na shaitani yule mtoto. Baraka ya kusema bismillahir rahmanir rahim. Ndio hata maswahaba kadha kadha na waja wema wakihimiza sana. Ndio nani Ibn Mas'ud akisema man arada an yunjiahu Allahu min az-zabani at-19 falyaqra bismillahir rahmanir rahim, yule ambaye atakakuepushwa na wale azabania malaika wa moto 19 adumu katika kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa sababu nini? Liyaj'al Allahu lahu bikulli harfin minha junnatan min kulli wahid. Harufu za bismillah ni 19 na wale malaika ni 19. Ukidumu na kusoma bismillah, Mwenyezi Mungu atakuepusha na wale, yani wewe utaepushwa na moto, kwa sababu 19 kwa 19, kila harufu kwa malaika mmoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anaitoka akasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu kufita wa uqita wa tanaha anhu shaitan, kwa hadithi iliyopokewa na Abu Daud na Tirmidhi na Nasai. Yule ambaye atasema hii dua wakati wa kutoka, basi ataambiwa wewe umeongoka na umetoshelezwa na umehifadhiwa. Kisha mashaitani wenyewe kwa wenyewe wakizungumza, kwa riwaya ya Abu Daud, wataambiana munani na mtu ambaye kwamba ameongozwa na ametoshelezwa na amehifadhiwa, hamwezi kumpata yani. Na bismillahir rahmanir rahim inapendekezwa mtu aisome kwa siku, asikose kuisoma, na ukiitukuza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutukuza. Ndio yule katika waja wema Alimuona mtu akiandika Bismillahir Rahmanir Rahim, yasemekana ni Saidina Ali, akamwambia iandike kwa vizuri hiyo, kwa sababu kuna mtu ameandika kwa vizuri akasamehewa madhambi yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akidumu, hakosi, kila jambo lake aanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Said bin Musayyib asema balaghani anna rajulan nadhara ila qirtasin fihi bismillahir rahmanir rahim faqabbalahu wa wadahu ala ainihi faghufira lahu. Nimepokea kwamba mtu ameona karatasi imeandikwa bismillahir rahmanir rahim iko chini imeanguka, basi kwa kuitukuza na kwa kupenda kwake bismillah akaiokota na akaibusu akaweka kwenye macho yake, basi naye akasamehewa kwa baraka ya kuitukuza bismillahir rahmanir rahim. Tukimalizia na faida iliyotolewa na baadhi ya wanazuoni, wasema ukubwa na utukufu wa bismillahir rahmanir rahim, hata mahali mfano kama kuna sihri, kuna uchawi, mtu akidumu akasoma bismillahir rahmanir rahim mara 100 katika ile sehemu kwa siku 7, kwa baraka ya aya tukufu kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hubatilisha kila baya iliyoko pale, na Mwenyezi Mungu humuhifadhi mwenye kuisoma aya kama hii tukufu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie. Inshallah tutaendelea beiti ya pili kipindi kinachofuata.